Kilichonileta uwanjani mambo mawili. Jambo la kwanza ni send off, kuja kumuaga Christina Mwagala, sababu nilimwambia hii mechi inakuja kukuaga, ndio mechi ya mwisho ya kwake ya mashindano. Lakini sababu ya pili ni kuja kujua nani nacheza naye nusu finali. Imekuwa rasmi, nusu finali tutacheza dhidi ya Yanga, mechi kubwa kweli kweli. Top 4 zote tumeingia nusu finali. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi kubwa kwa hadhi ya mashindano. Bila shaka itakuwa ni msisimko wa aina yake. Kwa mara ya kwanza zinakutana timu nne kubwa ambazo zina kwenye hatua za mtoano nusu finali huku na wapi. Sisi tumefurahi.
Dume la nyani umeliona? Damaro.
Dume la nyani ndo nani?
Damaro.
Mbona mnaanza kumuita majina ya ajabu ajabu? Huku alikuwa anaitwa majina mazuri tu. Hamna, Damaro ni mchezaji mzuri na si mchezaji ambaye anasubiri kupewa muda. Ni mchezaji ambaye ukimpa mpira anakuonesha alichonacho. Kwa hiyo sisi tunamfuatilia, na uzuri benchi letu la ufundi lilikuwepo hapa limeanza kazi rasmi ya kumfuatilia Damaro, kwa sababu sisi tukimtoa mchezaji kwa mkopo hatumtelekezi. Tunafuatilia na maendeleo yake. Kwa wachezaji wetu wote ambao tumewatoa tunawafuatilia, na leo tumefurahi kuona ameonyesha kiwango kizuri. Tunaamini kadri anavyoenda akipata muda wa kutosha akaonyesha kiwango kizuri zaidi, akirejea Singida atakuja kutusaidia na kutufaa baadaye.
Watu wengi wanazungumzaga kwamba Singida kukutana na Yanga inakuwa kama mechi mchekea hivi. Wewe unawaambia nini hiki ambacho kinaenda kutokea tarehe 9?
Haijawahi kuwa mechi mchekea Singida na Yanga. Mchekea ni kwa sababu hatujawahi kushinda tu. Lakini haijawahi kuwa mechi nyepesi. Watu waangalie kwenye rekodi zao. Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu, na sisi tunapenda nusu finali. Kumbuka FA ya kule Dar es Salaam, ya kule CRDB, tulifika nusu finali na moja ya Giant Clubs tukazitoa. Sasa tunakuja kwenye nusu finali nyingine, na bahati nzuri imejileta tukiwa hapa hapa Zanzibar. Haitakuwa mechi nyepesi of course, lakini Singida Black Stars tunapotaka jambo letu tena msimu huu, watu watarajia sio tarajiwa. Hilo ndio ambalo naweza kulisema.
Pipino na amesaini.
Mmeanza mambo yenu. Mmeanza mambo yenu. Mambo yote ya usajili muda wake bado tutazungumza hivi karibuni. Tunasubiri tu michakato ikamilike. Nani yupo nani hayupo, watu wataanza kumuona, na mashindano yanaendelea. Nusu finali pengine watu wakaona sura mpya, lakini pia wasikae mbali na kurasa za timu. Sisi huwa tunafanya surprise muda wote, wanaweza ku alafu Ali muuni kweli yule kijana. Ali njoo. Ali. Ali njoo. Huyu muuni sana huyu. Huyu muuni sana.
Kwa nini?
Huyu anakuja kumnunua Damaro kwa shilingi 5,000. Kama si mambo ya kiuni ni nini? Yaani huyu mimi nachojua ile 5,000 aliyotoa sio thamani ya Damaro. Ile 5,000 ni burudani aliyoipata baada ya Damaro kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo ni kama amekuja kunitunza mimi kwamba bwana huyu kijana wenu hatari sana. Sasa ile 5,000 mimi nimeipokea kama mtu ambaye anatunza jukwaani. Ukitunza mahali jukwaani kutokana na performance nzuri tunapokea na tunafurahi. Kwa ile ni tunzo, asije akaenda kupotosha. Mimi namjua. Namjua asije akaenda. Bwana asanteni ndugu zangu.
Bwana, ngoja hapo hapo semaji. Tunajua mchezaji ikiwa kwa mkopo kama mlivyozungumza, kuna makubaliano. Vipi wamtumie Damaro? Mkopo waruhusu wengine, vipi wamtumie naye?
Ukikutana nao
Sasa mashindano ya Mapinduzi si mashindano ambayo yana sheria kali hivyo. Hata sisi hatuwezi kuwa na sheria kali. Na mambo ya kuanza kuzuia wachezaji wasitumike wakati mwingine si mambo ya kila timu. Sisi tumecheza mechi ya ligi kuu na Pamba Jiji, tukaruhusu Nation acheze, Najimu acheze, na of course ametufunga, ilituuma. Lakini sisi tuko hivyo. Kwa hiyo wanaweza, sijui sasa uongozi utakavyoamua, lakini hakuna masharti magumu.
haina noma.
Asante sana.